Nyie vipi?
Mama, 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 huyu ni mwalimu umeona?
Eh.
Amekuta mimi nacheza kule.
Ndio.
Anasema eti anataka ada, eti anataka nikulete kwako. Haya, mama huyu hapa sasa.
Alipe ada huyu.
Ndugu yangu, unashindwa hata kusalimia au kwa sababu ni mwalimu unahisi unaweza kila kitu, huwezi hata kusalimia wakubwa, si ndio?
Wewe hapo unachokifanya unajisahau.
Sikia.
Nafasi yako wewe ni ya ualimu, sawa?
Eh, kwa nini usalimie wakubwa?
Sisi hatuwezi kulipa ada ya shilingi milioni 1 alafu nije huko kwako unifundishe 3 jumlisha 3 ni 6, alafu unaninyosha na uji.
Ada?
Mama, mama muelekeze.
Usinichovechove na vidole sasa.
Sikiliza, hujasalimia kwanza nimekukaushia. Eh, una shida gani?
Nataka ada.
Unataka ada?
Eh.
Uliweka?
Sio niliweka, ni wajibu wako kulipa ada. Unamleta shule za private bila ada.
Sasa kumbe ni kwa nini kumbushe wajibu wangu mimi leo mwalimu ana kichaa? Hebu ngoja nikuelekeze. Mimi nilipe ada, mtoto mnamfundisha tatu mara tatu, tatu mara tatu ni ngapi?
Ni 6, anajisahau huyu.
Sasa mimi nianze kulipa ada nyingi hizo kwa sababu ya tatu mara tatu? Una kichaa wewe mwalimu.
Ah, kwa hiyo nataka maswali. Ah, nakuuliza swali.
Eh, ungekuwa maswali magumu yanaeleweka.
Nakuuliza swali mama.
Alafu chenyewe hujui ni kwamba huyu mtoto nimemrithisha akili. Mimi nilikuwa genius.
Ndio mama. Ndani.
Nimesoma na rais wa kwanza wa Marekani, unamjua? Najua umjui. Haya, uliza swali. Tulia nimpige sasa.
Samson tangu utotoni hakuruhusiwa kunyoa nywele mpaka alipokutana na Delila.
Anijui.
Je, kama Samson angekuwa ananyoa, je, ni vinyozi wangapi ambao wangekuwa wanamnyoa Samson? Tafuta muda wa kila kinyozi ambao ungekuwa unatumika kumnyoa nani? Samson. Baada ya kupata jibu, gawanya kwa spirit ambayo ingekuwa inatumika kumpaka Samson. Hapo sijazungumzia kushevu, sijazungumzia engo, sijazungumzia super black. Baada ya hapo, tafuta muda wa wateja ambao wangekuwa wanamsubiria Samson akinyolewa. Naomba jibu.
Unawezaje?
Mama mpe ada yake namfahamu.
Ah, subiri.
Naomba jibu mama. Ni ngapi?
Mpe ada, mpe ada.
Mwalimu, mwalimu, subiri mwalimu, nikwambie mwalimu. Sasa hapa, sasa mimi ni Delila unaniuliza maswali ya Samson au wewe ni kinyozi?
Mimi sio kinyozi, nasema maswali yake ajabu ajabu.
Unanipotezea muda bana.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Mwalimu.
Hili swali limekosa mwalimu kwa kupatisha. Kwa nini? Mnachezea tu ada zangu nyie. Eh? Inakuumeje njaa kama mmekosa maswali? Twende kwa mwalimu wako. Huyu ndo anayekufundisha.
Habari?
Uzuri amepita hapa hapa kambini. Ah, nzuri. Unamfahamu huyu mwanafunzi?
Eh, Florence, mwanafunzi wangu huyu, Bright.
Sawa. Hili somo la Kiingereza. Swali hili limeandikwa when the lion is hungry, what can it eat? Nashangaa amepata wakati amejaza Zuchu.
Kwani kwa Kiswahili hapo maana yake nini?
Yaani ina maana kwamba simba akiwa na njaa anakula nini? Mtoto amejaza anakula Zuchu. Wewe umempa tiki.
Eh, amepata.
Yaani simba akiwa na njaa anakula Zuchu. Fanya wasanii na masomo eti.
Mimi nikuweke wazi tu. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu wa Kiingereza aliniuzia kipindi.
Ulipiga kimeo.
Eh, kimeo.
Watoto wa watu unawageuza vimeo. Tunalipa ada, nyinyi mnabadilishana masomo, si ndio?
Hamna, mimi nilikuwa sasa Florence, ngoja kwanza.
Florence ndo aliyofundisha Kiingereza, si ndio?
Florence, wewe kwa nini nakupatisha unashindwa kunirudishia mtihani kwa mwalimu umenipatisha, eh? Alafu unaondoka unampa na baba.
Ah, nini unataka mtoto?
Nyosha mkono.
Ah, njoo hapo, njoo hapo.
Eh.
Wewe si ndio umempatisha?
Cha uzuri mzazi wewe unajua umeshasahisha. Sasa shida iko wapi?
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi umekosa wewe, si ndio? Shida iko hapa.
Ha, nimekosa tena.
Wewe si ulipewa kimeo ukapiga kwa huyu.
Eh.
Na mimi nimepewa kimeo na mwanangu. Cha ada.
Nani mwanako nani?
Tunalipa ada, mnapeana vimeo nyinyi.
Mwanako nani?
Njoo hapa, njoo hapa.
Mwanako nani?
Njoo hapa. Njoo.
Mwanako nani?
Njoo.